Mtazamaji wa SUMAJKT TV, ugeni kutoka nchini Ethiopia umetembelea shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT kwa lengo la kujionea kampuni ya ushauri majenzi SUMAJKT Consultants Bureau Company Limited inavyofanya kazi. Kaimu naibu mkurugenzi mtendaji wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT Kanali Shija Rupi, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji SUMAJKT amepokea ugeni kutoka nchini Ethiopia uliofika kwa lengo la kutembelea kampuni ya ushauri majenzi ambayo imeomba zabuni ya kusimamia ujenzi wa makazi ya balozi wa Ethiopia iliyotangazwa nchini. Vile vile ugeni huo wenye idadi ya watu wanne ukiongozwa na mhandisi Bolete Mahale umetembelea ofisi za kampuni hiyo kuona namna inavyotekeleza majukumu yake sambamba na kuona miradi michache iliyotekelezwa.
Tumepokea ugeni kutoka ubalozi wa Ethiopia, idadi walikuwa watu wanne. Tumepokea ugeni huo kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Petro Ngata. Ugeni huo ulikuja kutembelea kampuni yetu ya SUMAJKT Consultants Bureau ambayo wanajishughulisha na ushauri majenzi, kwa maana kwamba ubalozi wa Ethiopia wana kazi pale ambao wameitoa kuitangaza kama tenda, na sisi ni kama watendaji na wajenzi tuliomba hiyo tenda. Kwa hiyo kama kawaida tu ya watu mbalimbali wakitaka kuawadi tenda kwenye kampuni husika ambayo wao wanaiona kama inafaa, ni kuitembelea na kuona ofisi zake na kuzungumza na watendaji. Kwa hiyo wao walifanya due diligence ya kuja hapa, kuja kututembelea na kutuona. Tumeongea nao, tumezungumza mengi, wamezungumza mengi, mengineyo ni ya kihistoria, urafiki wa Tanzania na Ethiopia, na baadaye tumezungumza swala zima la mahitaji yao ambao wamekuja kulifanya. Wamesema hawana mengi, kazi wamefurahi kufika ofisi ya SUMAJKT makao makuu na wamejionea wenyewe na kazi zetu. Kwa hiyo wanachokifanya baada ya hapo ni wao wenyewe sasa kukaa na kujua ni nani atakayekuwa mshindi wa hiyo tenda.
Sanjari na hayo, wageni hao wametembelea kituo cha mafuta SUMAJKT Energy kinachosimamiwa na kampuni hiyo. Kadhalika, wageni hao wametembelea shirika la utafiti na maendeleo ya viwanda TIDO, ikiwa ni mojawapo wa mradi unaotekelezwa na kampuni hiyo. Mhandisi Bolete Mahale baada ya ziara hiyo hakusita kusema haya.
And the office of Suma Consulting and the staff and the way how the organization is set.
Ofisi ya SUMAJKT Consultants na wafanyakazi, namna wanavyofanya kazi nimependa, na pia kazi iliyofanyika katika jengo hili na pale kwenye kituo cha mafuta ni nzuri. Kiujumla, kampuni ni ya uhakika na tunapeleka ujumbe kwa tulichokishuhudia hapa, na tunashukuru uongozi na watendaji kwa kutuleta hapa.
Thanks. Thank you very much.
Naye mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni hiyo Architect Tendo Mahuna, katika kushindania tenda hiyo alikuwa na haya ya kusema.
Mimi naitwa Msanifu Majengo Tendwa Mahuna, kwa Kiingereza tunaitwa architect. Ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni hii ya ushauri elekezi katika majenzi ya SUMAJKT. Leo tumepata bahati ya kutembelewa na watendaji katika ofisi za ubalozi wa Jamhuri ya Watu wa Ethiopia Tanzania, ambapo kimsingi ni kwamba walitangaza tenda ya kubuni na kusimamia ujenzi wa makazi ya Mheshimiwa Balozi wa Ethiopia nchini Tanzania, ambao makazi haya yanatakiwa yajengwe Dodoma. Kama ambavyo mnajua, serikali ilitoa maeneo katika eneo la Mtumba kwa ajili ya balozi mbalimbali. Sasa walitangaza hiyo zabuni na sisi tulipata nafasi ya kushiriki ujazaji wa hizo zabuni, na sasa kimsingi walitembelea ili kujiridhisha na kuona Mazingira, ofisi, kwamba kweli kampuni ipo inafanya kazi, ina mahali, ina address. Kwa hiyo kwa kufika kwao basi tulipata nafasi ya kuonana pia na mkurugenzi mtendaji wa shirika Kanali Shija Lupi ambaye aliwapokea, na baadaye basi alinikabidhi kwao kwa ajili ya kutembelea ofisi. Walitembelea ofisi, wameonana na watendaji, wamezungumza na watendaji, wamepata nafasi pia ya kupitia michoro ya kazi tulizofanya, wamepata nafasi pia ya kutembelea moja ya mradi ambao uko hapa Dar es Salaam ambao ni jengo la Tirdo ambao sisi ndio tumelibuni na sisi ndio tunalisimamia, pamoja na kwamba linajengwa pia na kampuni pacha wenzetu ambao ni kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT. Kimsingi wameridhishwa na wale walioyaona, lakini kwa sababu wako kwenye hatua za tunaita ni preliminary kwa ajili ya uangalizi wa za mwanzo kabla ya kwenda kufungua ile financial proposal, hawezi kutoa majibu kwamba kila kitu ni sawa au sio sawa. Kwa hiyo kimsingi tumewapokea tu kama technical staff, lakini ambao ni diplomats. Kwa hiyo tuliona ni vizuri wapate baraka pia za uongozi wa juu wa shirika. Kimsingi na sisi kama kampuni tumefurahi sana kupokea ugeni mzito kama huu. Ni nafasi kubwa ya kujitangaza, lakini pia kufanya kazi zenye uhusiano wa kidiplomasia, na tunaamini tutapita kwenye hii hatua ya awali, baadaye tutaenda kwenye hatua inayofuata ya kuangalia gharama ambazo tumeziwasilisha. Pia walitamani sana kutembelea miradi yetu ambayo iko mikoani, kwa sababu miradi yetu mingi iko mikoani, lakini wamesema watajipanga na watatujulisha. Baada ya kusema hayo, basi mimi niwashukuru sana pia idara ya habari ya SUMAJKT kwa ushirikiano ambao wameonyesha katika kushirikiana nasi kupokea huu ugeni mpaka ambapo umemaliza ziara yake na kuondoka.
SUMAJKT imekuwa ikipokea wageni kutoka nchi mbalimbali wanaokuja kwa malengo ya kibiashara na kuona namna shirika hilo linavyotekeleza majukumu yake. Ulikuwa nami mtangazaji wako Koplo Steven Mapunda, nyuma ya kamera Sergeant Judith Bigambo. Asante na kwaheri.